Chen Ho ni mwanasheria ambaye hajawahi kushinda kesi yoyote ile. Kila akitoka mahakamani, ndugu wa watu walioenda jela walikuwa wanamtafuta ili awarudishie hela zao. Kushindwa shindwa kesi kulimfanya awe na deni la shilingi milioni 229. Chen Ho alikuwa ni maskini sana kiasi ambacho alikuwa anaishi ukweni. Alipigiwa simu. Unasema kesi inahusu utapeli wa cryptocurrency. Wife, nenda mahakamani.
Hii kesi ya leo ya utapeli wa cryptocurrency ikikushinda, usirudi hapa nyumbani.
Chen Ho alimuhonga jaji ili ashinde kesi. Alipofika mahakamani hakuamini alichokiona. Serikali ilimbadilishia jaji. Jaji mpya alisababisha Chen Ho ashindwe tena kesi. Ongea na mkeo.
We kibwengo, nasikia umeshindwa na kesi ya leo, nataka talaka yangu.
Cheng Ho aliogopa kurudi nyumbani kukutana na mke wake. Alimwomba baba mkwe wake amletee begi la nguo zake nje. Alipigiwa simu ya mteja aliyekuwa tayari kumlipa hela nyingi sana. Usiku ule aliendesha gari hadi nje ya mji kukutana na Meya Choi. Nataka uishughulikie kesi ya mauaji yanayofanyika hospitali ya Guchang. Hivi karibuni kulikuwa kuna ajali ya gari. Mwili wa profesa ulipatikana nyuma ya buti. Dr. Hang, wakili Lee na CEO Yong walikamatwa kwa kusababisha ile ajali. Watuhumiwa hao watatu wameshawahonga majaji tayari. Wanataka wewe uwe mwanasheria wao kwa ajili ya kuzugazuga tu pale mahakamani. Meya, hii kesi sitaki, itaniletea matatizo. Tafuteni mwanasheria mwingine. Memory card ya kamera mbele ya gari imeibiwa. Tukifanikiwa kuipata, tutamjua aliyemuua Profesa Sale. Kiukweli sitaki kabisa kuwasaidia wale matajiri watatu waliosababisha ajali ya gari. Nimepanga kuhakikisha wale wanaharamu wanaozea jela. Chen Ho akakubali kuigiza kama mwanasheria wa wale wahalifu, akalipwa hela kibao. Wale watuhumiwa watatu wa mauaji waliishi gerezani ki-VIP. Wakuu, semeni kitu chochote mnachokitaka hapa gerezani nitawapatia. Watuhumiwa watatu walifurahi kuona Cheng Ho amekubali kuwa mwanasheria wao. Walikuwa wanamuhitaji mwanasheria boya boya kama huyu. Wakapigiwa simu na Meya Choi.
Mtu asiyejulikana ametuma video ya ile ajali kwa mapolisi.
Huu wote ni mpango wa mwanasheria Cheng Ho. Kabla hajaondoka gerezani, alitupa kikombe chenye mic kwenye kapu la taka. Akawa anasikiliza mazungumzo ya wale watuhumiwa watatu kupitia kile kikombe. Aligundua kuwa wale wahalifu wamempa memory card mke wa Dr. Han. Pia inaonekana wanaye mtu mwingine waliyeshirikiana naye kuficha mauaji ya profesa. Chen Ho alimwambia kila kitu Meya Choi. Walipofika nyumbani kwa mke wa Dr. Han, walikuta amevamiwa amezimia. Alipozinduka, dada, memory card yenye video ya siku ya ajali iko wapi?
Mimi sina hiyo memory card.
Watuhumiwa wa gerezani walisema wamekupa wewe memory card. Ikigundulika unaficha ushahidi utafungwa gerezani miaka 3. Dada aliogopa, akampa memory card kwa kono lake la kulia.
Mtu mwingine anayeshiriki kuficha mauaji ya profesa anaitwa Ji-hoon, rais wa magazeti.
Alipofika ofisini kwake aliangalia video ya siku ya mauaji. Watuhumiwa watatu walimwambia profesa achome moto utafiti wake. Kabla profesa hajafa, aliwaambia watuhumiwa watatu ipo siku kweli wote utajulikana. Utafiti wa profesa una nini cha ajabu kilichosababisha wamuue? Na huyu Ji-hoon ni nani hasa? Kabla hajakusanya ushahidi wa kutosha, wanaomdai madeni walivamia nyumba yake, wakabeba vitu vyake vyote vya thamani. Chen Ho akapata wazo linalohatarisha maisha yake. Akaenda kuonana na Ji-hoon. Nina ushahidi wa video inayokuonyesha ukimuua profesa. Nipe bilioni 3 nikuuzie. Ji-hoon alimwangalia kwa dharau. Nitaipeleka hii video mahakamani na kukuharibia maisha yako. Ji-hoon alicheka kama jini la Bongo Movie, akamwambia mshikaji, ukipeleka video mahakamani haitaniathiri mimi. Chen Ho akaondoka kwa hasira. Akaamua kupeleka ushahidi kwa wakili wa serikali. Usiku alienda kupata chakula na mke wake na mkwe wake. Akapigiwa simu na wakili wa serikali. Akaiacha familia yake. Mhudumu alimpa zawadi ya kikombe cha kahawa kwa kono lake la kulia. Kahawa ilikuwa imewekwa madawa ya kulevya. Chen Ho akawa anajisikia kizunguzungu. Gari yake ikagonga kigema ikapinduka mara tatu. Alipokuwa hospitali alikumbuka mara yake ya kwanza anakutana na mke wake. Sauti ya mke wake ilimshtua.
Nataka unipe talaka.
Upande wa pili kuna mtu aliiba memory card kwenye gari ya Cheng Ho. Wakati Cheng Ho anajiandaa kuondoka hospitali, mapolisi walikuja wakamkamata. Vipimo vinaonyesha ulitumia madawa ya kulevya. Kwenye ile ofisi lako tumekutana madawa ya kulevya pamoja na dhahabu. Wewe ni lila rushwa.
Mme wangu, naamini hauna hatia, nitapambana utoke.
Akapelekwa gerezani. Naamini kabisa aliyenitengenezea hii kesi ni yule Ji-hoon. Alimwomba Meya Choi amsaidie kutoka pale gerezani. Meya Choi alipogundua kwamba mwamba alikutana na Ji-hoon, alikasirika sana, akagoma kabisa kumsaidia mshikaji. Chen Ho akafungwa akapelekwa kwenye gereza la wahalifu mabandidu. Watuhumiwa watatu wa mauaji ya profesa walipata taarifa kwamba Chen Ho aliwasaliti, alikutana na Ji-hoon, wakaamua kumuua kwa kumnyonga.
Kwa bahati nzuri, taarifa zikaanza kusambaa kwamba Cheng Ho ni tapeli maarufu anayeitwa Big Mouth, aliyetapeli dhahabu zenye thamani ya shilingi milioni 290. Mr. Park, hakikisha Cheng Ho anakuwa hai hapo gerezani. Huyo Cheng Ho ambaye pia ni Big Mouth ameiba hela zangu. Akifariki nitashindwa kuzikuta hela zangu pamoja na dhahabu. Mkuu wa gereza akawapigia simu madaktari wakaokoa maisha ya Cheng Ho. Alijifunika blanketi kwenye kona. Ghafla akasikia sauti ya mke wake kwenye TV.
Mme wangu, walinzi hawaniruhusu kuja kukuona. Mimi na baba tunapambana kuthibitisha kuwa hauna hatia.
Maneno ya mkewe yalisababisha mshikaji alie sana. Cheng Ho, inabidi utuambie ni kweli wewe ni Big Mouth? Wakili wa serikali alimuuliza Mwamba. Alikuja hadi na mashine ya kutambua uongo. Niwaambie mara ngapi kwamba mimi sina hatia? Taarifa ya kuwa Cheng Ho ni Big Mouth ilitrendi sana kwenye TV. Sijawahi kufikiria kuwa nitakuwa maarufu kwa njia hii. Big Mouth, mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Niwaambie mara ngapi kwamba mimi sio Big Mouth? Kila mtu aliamini kwamba mshikaji ni Big Mouth. Jihun alikuja kuwatembelea wafungwa VIP. Oya, nawapeni onyo, msithubutu kumuua Big Mouth hadi pale nitakapozikuta dhahabu alizonitapeli yule mbwa. Mkuu wa gereza alisikiza mazungumzo kwa furaha. Hii kitu inafurahisha sana. Upande mmoja unataka kumuua Big Mouth ili uishi, upande mwingine hautaki kwa sababu unahitaji kupata hela. Cheng Ho akawa maarufu sana pale gerezani. Wafungwa wote walikuwa wanamuogopa. Hakuna hata mmoja aliyethubutu kumtania. Kiongozi wa genge la wahuni alikuwa muogope Big Mouth. Alimpiga gumi la uso. Usijifanye mbabe. Mkuu wa magereza aliwatuma askari wakamwokoe Cheng Ho. Akamkaribisha Cheng Ho kula chakula kizuri. Kijana, niambie kama wewe ni Big Mouth. Hapana, mimi sio Big Mouth. Kofi! Akampeleka mshikaji kwenye chumba cha giza. Cheng Ho alilala sakafuni akimkumbuka mke wake. Sijui anaendeleaje. Waifu alikuwa anaangalia video za mshikaji. Waifu akaomba kazi ya unesi kwenye hospitali ya Guchihon. Alikuwa anaamini akija kwenye hospitali hii atagundua nini kiliandikwa kwenye utafiti wa profesa. Director wa hospitali ni mke wa Meya Choi, anaitwa Hayan. Mke wako ameomba kazi ya unesi hospitali ili athibitishe kwamba wewe hauna hatia. Jamaa aliamua kumpa talaka mke wake ili kumwokoa na hatari. Aliandika barua ya kujiua iliyofichua majina ya wahalifu wote. Kifo changu kitathibitisha kuwa sina hatia. Na kushauri usijaribu kabisa kujiua. Ukifeli kujiua, utakuwa mlemavu maisha yako yote. Cheng Ho aliisoma barua yake kwa umakini. Aliwaangalia wahalifu makatili, akapata bonge la wazo. Akaenda kumchokoza mfungwa mbabe kwa makusudi. Kama wewe mwanaume kweli niue. Tuisha ngumi moja nzito, nyampara wa gereza akazimia kwa bahati mbaya. Ngoja nimchokoze huyo muuaji ili aniue. Cheng Ho alimtukana mama wa muuaji ili muuaji apate hasira amuue. Cha ajabu muuaji akaanza kulia. Wafungwa wote pale gerezani waliamini kwamba Cheng Ho ni Big Mouth kwa kuwa alimpiga nyampara na alimliza muuaji. Usiku Cheng Ho alijifanya anatoroka gerezani ili walinzi wampige risasi wamuue. Mkuu wa gereza aligundua kwamba huyu ni Cheng. Sniper, usimuue huyo kijana. Cheng alitupiwa kwenye chumba kidogo sana chenye giza. Upande wa pili, waifu wa jamaa alifanikiwa kupata kazi kwenye hospitali ya Guchen. Wafanyakazi wenzake walikuwa hawampendi, alipata kazi kwa kubebwa. Alianza kufanya kazi kwa bidii sana. Moyo wa mgonjwa wa kansa uliacha kudunda. Miho akafanya CPR akaokoa maisha ya mgonjwa. Cha ajabu, mkurugenzi wa hospitali ya kumpongeza alikasirika sana.
Usirudie tena. Wagonjwa wote wa kansa hapa hospitali wamesaini fomu maalum kwamba hawataki kufanyiwa CPR. Ikitokea moyo wa mgonjwa umeacha kudunda, unamwacha afe, hakuna kumwokoa. Ile hospitali ina mambo ya ajabu, hawaruhusu kuokoa mgonjwa wa kansa. Au hiki ndo kilichomuua profesa?
Inawezekana. Hizi ni karatasi za talaka kutoka kwa mmeo gerezani. Kasema usifuatilie kesi, utahatarisha maisha yako. Miho alichanachana karatasi. Kesho yake alienda gerezani, akamzaba na kumbato mujarab.
Kamwe siwezi nikakupa talaka. Ukijaribu kujiua humu gerezani na mimi najiua na kufuata huko huko.
Cheng Ho alitoka machozi ya furaha akamzaba na hagi nyingine. Nataka ukamuue yule mpumbavu Cheng Ho. Muda wa mapumziko, mshikaji aliyetumwa na nyampara akamfuata Cheng Ho. Rusha bisu la tumbo, mshikaji akakwepa. Teke la tumbo. Mwamba anang'ang'ana kuchoma kisu cha sura, ii, walinzi wakaingilia kati. Mwamba alikuwa tayari ameshaidekoreti sura ya Cheng Ho. Cheng Ho alitibiwa majeraha yake, akaenda kwa mkuu wa gereza. Sijawahi kuamini kabisa kama wewe ni Big Mouth. Ji Hoon ndo amesababisha wewe uwe hai hadi leo. Nikitoa siri kwamba wewe sio Big Mouth, familia yako itakuwa hatarini.
Unatakiwa wewe unanilipa kila mwisho wa mwezi ili niendelee kuwaaminisha watu kwamba wewe ni Big Mouth. Mwamba alitoboa kikombe cha kahawa kwa hasira. Mimi ni Big Mouth, ukiigusa familia yangu na kuua. Mkuu wa gereza alikasirika, akampa Cheng Ho adhabu ya kusafisha kinyesi. Akapewa chakula kilichopikwa kwa maji machafu. Cheng Ho akaamua kujifanya yeye ni Big Mouth kabisa kabisa. Akaanzisha mgomo pale gerezani. Wafungwa walichukua ndoo za kinyesi kama zote wakaanza kuwamwagia askari. Hali ilivyozidi kuwa mbaya, mkuu wa magereza akaingilia kati swala la mgomo. Ukiendelea kutupa huduma mbovu hapa gerezani, nitaiteketeza familia yako yote. Kuanzia leo wafungwa mtapata chakula kizuri kilichopikwa kwa maji masafi. Usiku Cheng Ho alifungiwa kwenye chumba fulani hivi chenye mwanga mdogo. Nakumbuka mwanasaikolojia Carl Jung alisema, kinyonga hubadilika rangi yake kulingana na mazingira. Kuanzia leo mimi ni Big Mouth. Jerry, mwambie kila mfungwa nitatimiza ndoto zake. Big Mouth kasema atatimiza ndoto ya kila mtu. Wafungwa watatu walijitokeza kutimiziwa ndoto zao. Room leader alisema, naomba unisaidie kumpata mtoto wangu aliyepotea. Nimemtafuta sana mwanangu bila mafanikio. Ajali ya gari ndio imenileta hapa gerezani. Naomba umuokoe bi mkubwa, anaumwa sana, amelazwa hospitali hajitambui. Cheng Ho aliandika maombi ya wafungwa wote. Wafungwa watatu VIP hawakufurahishwa na heshima aliyokuwa anaipata Cheng Ho pale gerezani. Tunataka tumkomeshe yule dogo. Msinihusishe kwenye mambo yenu na Cheng Ho. Tutakupa milioni 20. Waamuru maafande wasiingilie kati. Ma VIP wakawapa kazi wafungwa kadhaa. Walinzi wakawafungia mlango sehemu alipo Cheng Ho. Wakaanza kuchezeshana kichapo. Mshtakiwa wa kesi ya mauaji alichomoa kisu, akaelekea alipo Cheng Ho. Mshikaji alikuwa amelipwa na wale wafungwa VIP. Room leader aliingilia kati akachoma bisu la tumbo. Akaokoa maisha ya Cheng Ho. Maafande, nendeni kasuluhishe ugomvi mara moja. Angeuacha ugomvi uendelee, angeshtakiwa na serikali. Kuna mama alimfuata Miho hospitali.
Madaktari wanakataa kumtibu mume wangu na hawataki kabisa nimhamishe kutoka kwenye hii hospitali.
Daktari mkuu alitokea, yule mwanamke alipomwona alikimbia. Miho alimchoma mgonjwa sindano yenye miligramu 2 za dawa. Daktari mkuu alimind.
Ilitakiwa umchome sindano ya miligramu 1, umempa mbili. Kuna mtu ameedit maelezo. Nilipiga screenshot ya maelezo iliandikwa miligramu 2.
Miho alidanganya.
Nimesoma utafiti wote wa profesa.
Alipokuwa anarudi nyumbani kutoka kazini, alihisi kuna mtu anamfuatilia nyuma.
Huyo mkaka anayenifuata ni nani?
Baba yake akamgusa bega. Akapigiwa simu na Mea Choi, naomba tuonane.
Habari yako?
Na uomba utafiti wa profesa.
Nilidanganya kwamba nimeusoma utafiti ili nimpate mtu mwenye utafiti halisi. Naomba nisaidie kumpata.
Siwezi kukusaidia. Ile Mea Choi anataka kuondoka.
Mke wako anajua kila kitu kuhusu utafiti wa profesa.
Nina uhakika mke wangu hajui chochote. Mke wangu hajawahi kunificha kitu chochote kile. Cheng Ho alimtembelea room leader aliyeokoa maisha yake hospitali. Alianza kuishi kwa amani tena pale gerezani. Mfungwa aliyetumwa na Nyampara amuue mshikaji alikutwa amefariki. Wewe kama Big Mouth utakuwa umemuua yule mfungwa. Cheng Ho alikuwa hajui chochote kuhusu yale mauaji. Nani anaua watu kwa jina la Big Mouth? Wafungwa wengine wakawa wanapiga makelele maafande wawatoe kabla Big Mouth hajaja akawaua kama wenzao. Wakati wa chakula cha mchana, Cheng Ho aliwaangalia wale wafungwa. Wakaanguka chini mmoja baada ya mwingine. Wakatokwa povu wakazimia. Inawezekana Big Mouth wa ukweli yuko miongoni mwetu. Jihun alikuja kutembelea pale gerezani. Nielekeze ulipoficha hela zangu. Kamwe sitakurudishia hela zako. Naanza kuhisi wewe sio Big Mouth na hauna hela zangu. Kama kweli wewe ni Big Mouth, nitajie listi ya wateja watano wa madawa ya kulevya wa Big Mouth. Mimi sio snitch, siwezi tu nikakutajia tajia majina ya watu na yalinda. Usiponipa listi ya majina matano ndani ya hii wiki na kuua. Cheng Ho alimchezeshea kichapo mlinzi. Akachukua simu yake akampigia Mea Choi. Naomba majina matano ya wauza madawa. Mea Choi alikuwa ametoka kupewa majina kama yote na wakili wa serikali, lakini alikataa kumsaidia Cheng Ho. Mkuu, uchunguzi unaonyesha wafungwa waliofariki walikuwa wamewekewa sumu kwenye vyakula vyao. Askari walienda kukagua kwenye chumba cha Cheng Ho, lakini hawakukutana na sumu aina yoyote. Mkuu wa magereza aliendelea kuamini kwamba Cheng Ho sio Big Mouth. Acha kudanganya watu kujifanya kwamba wewe ni Big Mouth. Usipoleta listi ya majina weekend hii utakufa kifo kibaya sana. Minho aligundua kwamba kuna mtu aliyevaa kofia anamfuatilia. Akamtumia babake picha ya mtu anayemfuatilia. Babake na rafiki ya mume wake wakaja, wakamkamata mwamba anayemfuatilia demu.
Jamani, huyu kaka si ni sekretari wa Meya Choi jamani?
Meya Choi alitembelea kituo cha polisi akaanza kujitetea. Nilimwambia sekretari wangu akufuatilie kwa ukaribu kwa ajili ya kukulinda. Siku uliyodanganya kuwa umesoma utafiti wa profesa ulijitengenezea maadui wengi sana. Hii ni listi ya wauza madawa ya kulevya itakayookoa maisha ya mume wako. Kesho yake Miho alienda kutembelea gerezani.
Listi hii hapa mme wangu.
Hao ni wauza madawa. Chen Ho alipata ujasiri. Hawakujua kuwa huu ulikuwa ni mtego kutoka kwa Ji Hu. Ji Hu alitengeneza listi ya uongo, akampa wakili wa serikali aivujishe kwa Meya Choi. Gerezani kukaibuka taarifa kwamba weekend hii tutajua kama Cheng Ho ni Big Mouth au la. Wafungwa wakaanza kubeti. Kuna wengine walisema kwamba Cheng Ho ni Big Mouth, wengine walikataa. Walinzi waliwazuia wafungwa kubeti. Gumi la uso. Cheng Ho aliwafuata wafungwa VIP. Nina ushahidi kwamba mimi ni Big Mouth. Unajitafutia matatizo. Niko tayari kuweka milioni 300. Wewe sio Big Mouth. Meya Choi na Jihuni walikutana kwenye maonyesho ya picha. Listi ya wauza madawa ulionayo ni feki. Nina uhakika Chen Ho atatumia majina uliyompa ili kuthibitisha kwamba yeye ni Big Mouth. Meya Choi alimpigia simu mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza alikata kwa kono lake la kulia. Askari wakamleta Cheng Ho. Wafungwa wakawa wanashangilia Big Mouth, Big Mouth. Meya Choi akaja mbio mbio akaomba kuongea na Cheng Ho. Nataka kuongea na wewe. Mkuu wa magereza hakumruhusu Cheng Ho aongee na meya. Meya Choi alisikitika sana. Alijua kwamba Cheng Ho anauawa leo. Na hapa vipande vya karatasi. Kila mtu andike majina matano ya wateja wakubwa wa Big Mouth. Jin Ho aliandika majina haraka haraka. Alikuwa na uhakika Chen Ho hatoboi. Alishangaa kuona majina yake na majina ya mwamba yanafanana kila kitu. Wafungwa walifurahi sana waliposikia Cheng Ho ni Big Mouth kweli, kwa sababu walikuwa wameshinda walichobeti. Peter Hong amekamatwa. Atathibitisha kama wewe kweli ni Big Mouth au la. Peter Hong ni muhasibu wa Big Mouth. Anazijua siri nyingi sana za Big Mouth. Big Mouth alimdhulumu mshikaji pesa zake zote, ndo maana Peter Hong aliamua kumgeuka. Chen Ho alipelekwa kwenye chumba cha mahojiano. Peter Hong alipoiona sura ya mshikaji, alamu ya simu yake ililia. Akajichoma sindano ya kisukari haraka haraka kwa kono lake la kulia. Akaanguka chini, akatoka povu akafa. Wakaamini kwamba mshikaji ni Big Mouth. Nataka kuyabadilisha maisha yako. Niko tayari kununua utafiti wa profesa kwa kiasi chochote kile cha pesa.
Ule utafiti siuzi. Nitautumia utafiti kumpata muuaji halisi na kuthibitisha kwamba mume wangu hana hatia.
Upande wa pili, Chen Ho alipokea milioni 300 alizoshinda kwa kuthibitisha kwamba yeye ni Big Mouth. Nakupa milioni 50 uniache nizunguke hapa gerezani kwa uhuru. Chen Ho akawa mfalme wa pale gerezani. Hadi Nyampara Jong aliyekuwa na mdharau akaanza kumheshimu. Nyampara Jong, nataka mimi na wewe tuungane kuanzia leo. Nataka muende mahakamani mkakiri mbele ya hakimu kwamba nyie ni wauaji, la sivyo mtakiona cha mtema kuni. Wafungwa wa VIP walijawa na hofu. Baada ya kulewa sana pombe, Lee alimuona Cheng Ho amekuja na kisu akanyofoa moyo wake. Jong alimwagiwa mafuta ya taa akiwa chooni. Baadaye akapigwa shoti ya umeme. Matukio hayo yaliwafanya watu wa VIP wamwogope sana Cheng Ho. Walimuomba Jihuni awatoe pale gerezani haraka. Kabla hajaondoka gerezani, Jihuni alipokea simu ya vitisho.
Mme wangu, nimetumiwa maua 34 ya msiba.
Hayo maua ya msiba yalitumwa kama onyo. Acha kumsumbua mke wangu, la sivyo ndamuua mkeo. Usiku Cheng Ho alimteka Han. Niliiona video ya tukio zima. Wewe ulikuwa ni dereva tu siku hiyo. Haukuhusika kumuua profesa. Kaongee ukweli wote mahakamani, hautahukumiwa kwa kosa la mauaji. Han hakujibu kitu chochote. Cheng Ho akatishia kumnyonga. Han akakubali kutoa ushahidi. Miho aligundua kuwa daktari mkuu anachukua damu za wagonjwa kisirisiri. Akamfuata nyuma kwa kunyata hadi kwenye hii store. Mlinzi akawasha taa kwa kono lake la kulia.
Minho, tunaomba ujitokeze sasa hivi, tumekuona kwenye CCTV kamera.
Miho akazuga.
Nilikuwa nimefuata hizi dawa humu ndani. Potea mbele ya macho yangu. Usiruhusu mtu yoyote aingie kwenye kichumba cha siri.
Nimekupata, nitafata maagizo yako mkurugenzi kama mkurugenzi. Usiku Miho alienda kukutana na Meya Choi. Mme wako amekuwa akimdanganya kila mtu. Mme wako ni Big Mouth wa ukweli.
Nitaamini vipi maneno yako?
Listi ya majina niliyokupa mpelekee mme wako ilikuwa ni feki. Gerezani Cheng Ho aliandika majina halisi. Mhasibu wa Big Mouth alipokuwa kwenye chumba kimoja na mme wako alifariki. Ili kujua ukweli, Minho aliomba kazi ya unesi pale gerezani.
Alifanikiwa kukutana na mume wake face to face wakiwa peke yao. Mwamba anajaribu kumuhagi akakunjwa.
Niambie kama wewe ni Big Mouth kweli.
Chen Ho alijua mkuu wa magereza anaangalia kupitia CCTV kamera. Akampeleka waifu sehemu ambayo hawawezi kusikika. Siku moja kabla sijakutana na Jihun, kuna mtu alinifuata nyuma akanifunika mfuko mweusi kichwani. Rafiki yangu Jerry alipokuja kuniamsha, nilikutana na karata kwenye mfuko wa shati. Ile karata ilikuwa imeandikwa majina matano. Sikuyaamini yale majina. Nilipomwona Mea Choi ana wasiwasi, nikagundua kwamba ile listi ya kwenye karata ni halisi. Kuanzia siku hiyo, Big Mouth alikuwa anawasiliana na mshikaji kupitia karata. Han alipata nafasi ya kukutana na mkewe akiwa gerezani. Ili anataka kumuhug wife akamsukuma. We mwanamke utakuwa unanichiti sio bure. Gumi la uso.
Shosti, umefanya nini shingoni? Una shida gani nikusaidie? Achana na maisha yangu, focus na mume wako.
Miho alipigiwa simu.
Alo, memory card ya utafiti wa profesa imefichwa kwenye kidani cha msalaba. Nilikuwa nafanya kazi ya kutengeneza cheni nongi. Kabla profesa hajafariki, aliniomba nimsaidie kutengeneza cheni ambayo inaweza ikaficha memory card. Nikamwambia twara tukete.
Kabla yule mwanamke hajamaliza kutoa maelezo ya kutosha, akasukumwa kutoka juu ya ghorofa.
Mkurugenzi wa hospitali anapenda sana kuvaa cheni ya msalaba, labda ndo ameficha pale mafaili. Mkurugenzi, naomba nipe hiyo cheni yako yenye utafiti wa profesa.
Taka kukwapua cheni kwa kono la kushoto, mkurugenzi akarudi nyuma. Mkurugenzi akafungua cheni akampa kwa kono lake la kushoto. Miho alifungua kidani akakikagua nje na ndani kwa kono lake la kulia kukuta kitu. Mwanangu, kwenye hii video ya hospitali kwenu watu wenye vidani vya msalaba wako wawili. Minho aligundua kwamba mke wa Han ana kidani cha msalaba pia. Msalaba unafanana na kwenye hii picha.
Utafiti wa profesa unafanya nini kwa mke wa Han?
Story inarudi nyuma miaka kadhaa iliyopita. Profesa alimkuta mke wa Han barabarani.
Profesa, niokoe, mume wangu ananipiga ataniua.
Profesa alimchukua dada akaenda naye nyumbani kwake akampatia huduma ya kwanza. Baada ya siku kadhaa wakajikuta wamezama kwenye mapenzi. Siku ya wapendanao alimpa cheni ya msalaba kama zawadi. Kila akifikiria namna ambavyo profesa aliuawa kikatili, mke wa Han alikuwa analia sana. Upande wa pili, wafungwa VIP walikuwa wanaelekea mahakamani. Msifurahi sana, kwenda kwenu mahakamani hakumaanishi kwamba mtapewa dhamana. Nishajua mbinu yako, ulimtishia Han ili atusaliti siku ya leo. Nyampara John alivujisha siri yao. Vijana wangu, kamfungieni Han kwenye chumba kidogo cha mateso kisicho na mwanga. Baada ya kila mtu kuondoka, Cheng Ho alicheka kwa dharau. Kumbe kinachotokea sasa hivi ni mbinu walioipanga yeye na Nyampara John. Watu wa Nyampara John na watu wa Cheng Ho wakajifanya wanapigana, pelekeana moto. Wakati wanapigana walivunja sanamu la Bikira Maria. Lengo la Cheng Ho ni kugundua Big Mouth ni nani. Aliweka kamera kwenye sanamu jipya la Bikira Maria. Alitaka kumgundua anayeendaga kanisani na anawasiliana na yeye kwa njia ya karata. Hospitali, mgonjwa mwingine wa kansa alifariki. Miho aliamua kwenda msibani kwa ajili ya kuchunguza nini kinaendelea. Aliwasikia wanandugu wanaongea kwa mbali.
Amri kutoka ngazi za juu, wamesema marehemu azikwe kwa kuchoma moto ili kupoteza ushahidi. Nahisi mwili wa marehemu una siri nzito. Leo lazima nichunguze kila kitu.
Usiku wa manane, Miho alienda mochwari kwa kujiiba. Kwa kono lake la kulia aliiba damu kutoka kwenye mwili wa marehemu. Kabla hajatoroka akakutana na mkurugenzi.
Manesi, mkagueni kila sehemu.
Walikagua kila sehemu, hawakukutana na ile sindano yenye damu. Usiku alirudi tena kuichukua damu alipoificha. Akarudi haraka haraka ndani ya lifti, bonyeza moja kwa kono la kulia. Akasikia bati likitobolewa. Jamaa aliyevaa nguo nyeusi akatua ndani ya lifti, akambamiza Miho ukutani, anataka kumuua, akampiga ngeta. Lifti ikafunguka. Mmea Choi alikuwa amesimama nje, akamkamata mshikaji aliyekuwa amevaa nguo nyeusi akamtupa huko, akakimbia. Akafanikiwa kuokoa maisha ya Miho. Mmea Choi akamsindikiza Miho hadi kwenye hospitali kuu ya taifa. Miho akafanikiwa kuwapa damu ya marehemu wale madaktari. Gerezani, Chen Ho aliweka makusudi karata katikati ya Biblia. Akawa anamsubiri Big Mouth aichukue ile karata. Alipofungua Biblia kesho yake, alikuta ile karata haipo. Akaenda kwenye sanamu ya Bikira Maria, akachomoa flash kwa kono lake la kulia. Alishangaa kuona video inamuonesha rafiki yake Jerry. Inawezekana kweli Jerry ni Big Mouth. Tatuu ya mkononi. Kwenye kila tukio langu alikuwa pamoja na mimi. Jamaa akaamua mfuate Jerry amuulize. Haki ya Mungu, niliangalia tu ile karata lakini sikuichukua. Mimi sio Big Mouth. Mwamba alimwangalia Jerry machoni. Ah, inawezekana huyo mshikaji sio Big Mouth. Aliangalia tena ile video akagundua kuna kipande kimekatwa.
Akapigiwa simu na mke wake.
Nimepokea maua 33 ya msibani.
Mke wangu huyu atakuwa ni Ji-hoon, anajaribu kulipiza kisasi.
Na kutumia picha ya karata, mme wangu.
Hii karata inamaanisha Big Mouth ananipa onyo, hataki tena nimfuatilie. Jerry alipogundua kwamba Cheng Ho sio Big Mouth, aliuvunja urafiki wao, akaacha kuwa karibu naye kabisa. Ji-hoon akamtafuta Jerry kwa ajili ya kupiga dili fulani hivi. Ukimwekea hii sumu Cheng Ho na kufanyia mpango, unatoka gerezani. Jerry alikubali, lakini baadaye nafsi yake ikaanza kumsuta. Miho, hali ya mume wako ni mbaya sana, amewekewa sumu. Kwa bahati nzuri, Cheng Ho aliwahishwa hospitali wakaokoa maisha yake.
Asante kwa kuokoa maisha ya mume wangu, chukua hizi hela.
Siwezi kupokea hela, wakamlazimisha. Wakati Cheng Ho akiwa amelala hajitambui, mlinzi alichukua vidole vyake akaviweka kwenye documents. Alitoka hospitali akaenda kumpa zile documents Ji Hoon. Cheng Ho alifumbua macho akakuta wife yuko pembeni yake. Kesho yake asubuhi alifuatwa kwa ajili ya kurudishwa gerezani. Njiani alipokuwa ndani ya gari aligundua kwamba hii gari haielekei gerezani. Akajaribu kupigana pigana huku na huku, akachomwa sindano fulani vya usingizi ya shingo. Alipokuwa usingizini aliota ndoto amemkamata Big Mouth, lakini Big Mouth alikuwa amevaa maski nyekundu. Akaanza kupigana naye, akang'ang'ana kumtoa ile maski huku na huku, akaitoa maski, akaona sura yake, akashtuka kutoka usingizini. Alijikuta yuko kwenye chumba kikubwa cheupe. Alikuwa amepelekwa kwenye hospitali ya vichaa, akawa anapambana kutoroka, lakini wapi. Wakamwongeza sindano nyingine yenye madawa ya kulevya. Walimnyima chakula na hawakumruhusu alale kwa siku kadhaa. Akili yake ikavurugika. Waliamini kuwa akichomwa sindano ya ukweli na uhakika katika hali hii itafanya kazi. Niambie ukweli wote, kama wewe ni Big Mouth, hela zangu ziko wapi? Cheng Ho akaanza kuona maluelue, akaona chumba kizima kimejaa mapanya. Hofu kubwa ilimchosha sana, akaishiwa kabisa pawa. Niambie umeficha wapi dhahabu na hela zangu? Cheng Ho alikuwa anatoa jibu moja tu, hajui chochote kuhusu hela wala dhahabu. Akamwambia mshikaji, mimi sio Big Mouth kabisa. Mimi naamini kuwa huyo kijana anatudanganya. Naamini akili yake ina uwezo mkubwa wa kupambana na hizi dawa zetu. Cheng Ho akaanza kuota ndoto tena. Akakumbuka siku ya kwanza anakutana na mke wake form 2B. Alipozinduka, Ji Hoon alikuwa anataka kumchoma sindano ya pili ya ukweli. Hii sindano ya pili inaweza ikamsababishia kifo huyo kijana. Sijali kama atakufa. Cheng Ho akaamua kudanganya. Usinichome sindano, nasema ukweli. Dhahabu ziko Mlima Loleza. Ji Hoon alienda na vijana wake hadi Mlima Loleza. Walikutana na boksi la mbao lenye kipande kimoja tu cha dhahabu. Ji Hoon alirudi kwenye hospitali ya vichaa kwa hasira. Niambie ulipovificha vipande vingine vya dhahabu sasa hivi. Cheng Ho akagundua kuwa Big Mouth amekuwa akisikiliza mazungumzo yao ndani ya hii wodi. Akaanza kuwa na furaha, akawa anamsubiri Big Mouth aje kumwokoa. Ghafla hospitali ya vichaa ikawaka moto. Vichaa wakaanza kufanya vurugu. Cheng Ho alimpiga nesi ili anataka kutoroka akadakwa. Mwamba alikuwa sio nesi, ni mwanajeshi, akamchezeshea kichapo mshikaji. Askari wa zimamoto akaingia kumsaidia. Rafiki yake Jerry alijifanya ni askari wa zimamoto, akamtoa mshikaji nje ya hospitali. Oya Jerry, nini kinaendelea? Big Mouth amenilipa hela ili nije nikuokoe. Sina muda, ondoka haraka haraka. Jerry akapita njia nyingine ili kuwapoteza wanaowafuatilia kwa nyuma. Cheng Ho akaingia kwenye gari lililoandaliwa na Big Mouth akabadilisha nguo. Upande wa pili, Jerry akawa amezungukwa na mapolisi kama wote. Alijaribu kutoroka akapata ajali mbaya sana ya gari. Cheng Ho aliona kila kitu lakini hakuweza kumsaidia Jerry. Akatoroka eneo la tukio. Mapolisi wakatangaza atakayempata Cheng Ho atapata dola 5,000. Cheng alizunguka sana barabarani, alikuwa hajui aelekee wapi. Big Mouth akamtumia message inayomwelekeza kwenye hoteli anayotakiwa kwenda. Alipokuwa anaelekea hotelini, akasimamishwa na polisi njiani. Alikuwa amejiandaa kukanyaga mafuta kwa ajili ya kusepa. Cha kushangaza, yule polisi aliangalia picha ya mshikaji, baadaye akamruhusu aende. Tatuu ya nyuma ya sikio ya askari ilionyesha kwamba ni mfanyakazi wa Big Mouth. Alipofika hotelini alikuta Big Mouth amemwandalia passport, hela, nguo. Mwamba alikumbuka ajali ya rafiki yake Jerry. Nitafanya juu chini, nitapambana kuhakikisha nalipiza kisasi. Kesho yake Miho alikutana na mke wa Han. Wakaamua kuungana kwa ajili ya kuhakikisha wanawakamata watu waliohusika kumuua profesa. Wakavujisha video kwenye YouTube chaneli yenye subscribers 800,000. Siku ya kesi walianzisha maandamano nje ya mahakama. Wananchi walidai kuwa Cheng Ho hajatoroka bali ametekwa. Wakampa wakili wa serikali simu zao ili kuonesha ushirikiano. Mwamba alipoangalia taarifa ya habari alijua lengo halisi la mke wake. Miho akaona tangazo kwenye TV ya pembeni ya ghorofa.
Maneno ya kwenye tangazo yalifanana na maneno ambayo Cheng aliongea siku anamtongoza. Akachukua namba ya kwenye tangazo akapiga simu. Waifu, nimekumisi sana. Niko kwenye jengo refu hapa jijini na kuona hapo ulipo.
Mke wa Han amekubali kushirikiana na sisi.
Nitampeleka mahakamani kila mtu, ikiwemo Big Mouth.
Jihun, nina utafiti wa profesa. Mlazimishe mme wangu asaini talaka, nikupe huu utafiti. Ukishindwa hilo zoezi, napeleka huu utafiti kwa Big Mouth.
Huu ulikuwa ni mtego uliopangwa na mke wa Han pamoja na Cheng Ho. Sisaini talaka mimi, nampenda sana mke wangu. Hatimaye wafungwa watatu ma VIP walipelekwa mahakamani. Cheng Ho aliingia mtandaoni live kwa jina la Big Mouth. Hivi ndivyo kesi nzima itakavyoenda. Kabla kesi ijaanza, hawa wauaji watatu wameshampa rushwa wakili wa serikali. Haya ni maneno ambayo wakili wa serikali atayaongea siku ya leo. Wakili ataanza kwa kuyakosoa majibu ya DNA kutoka kwa daktari. Wahalifu wote watatu watadanganya kwamba DNA zao zilibakia kwenye mwili wa marehemu wakiwa kwenye harakati za kumwokoa kumfanyia CPR. Hii ni mbinu ambayo Lee aliifikiria siku anayofanya mauaji. Kutabiri wa Cheng Ho ulisababisha raia wa comment kwa hasira. Mahakama imenunuliwa,
sheria inavunjwa na tunaona.
Sekretari alimuonyesha Jihun video ya mwamba, akamwonyesha lugha ya ishara wakili, akamwambia aombe kesi iahirishwe. Wakiwa kwenye kikao baada ya kesi, Jihun alipigiwa simu na mke wa Han.
Tukutane mgahawani ndani ya dakika 20.
Jihun akakubali, akamkamata Han, akamchezeshea kichapo, akamfosi asaini talaka. Akapeleka talaka kwa mke wa Han. Niambie Big Mouth yuko wapi, la sivyo nitakuua. Alisita kidogo, baadaye akamwambia
yuko nje ya mji kwenye jumba bovu.
Mapolisi kama wote walienda nje ya mji, lakini waliishia tu kukutana na laptop. Kesi ikaendelea. Natabiri jaji atafuta hii kesi kutokana na ukosefu wa ushahidi. Nawacha huru kulingana na ukosefu wa ushahidi. Watuhumiwa wakapongezana. Wahudhuriaji kesi walimaindi kichizi. Walipokuwa nje ya mahakama wanaongea na waandishi wa habari, kuna gari kubwa ilisimama mbele yao ikiendelea kumuonesha Cheng Ho. Kilichosababisha wamuue profesa ni utafiti wake ambao aliufanya, hawakutaka wananchi muuone. Akawaonesha video ambayo Jihun anakiri kwamba wao ni wauaji.
Kisa hiki kiutafiti ndo mkamuua profesa?
Ndiyo, huu utafiti ungetoka ungetuharibia maisha yetu. Utafiti aliyompa ulikuwa ni feki. Sekretari akaja kumnong'oneza mshikaji,
bosi, umetegeshewa kamera, tukio lote hili linaruka live mtandaoni.
Jihun alinyofua kamera, akaitafuna, akaitema chini, akaikanyaga kanyaga. Wauaji watatu nje ya mahakama walikosa jinsi ya kujitetea. Cheng Ho akawaaga watu wa online, mlango wa gari ukafunguka, akatokea nje ya mahakama. Nitahakikisha na uweka wazi uovu wa hawa mabwana. Mapolisi wakamkamata kwa mara nyingine tena. Mke wake na rafiki yake wakamwambia Jerry hajafa, yuko hospitali. Mwamba alifurahi, akamwomba rafiki yake apeleke barua hospitali kwa Jerry. Daktari mwenye tatuu ya mwenge mkononi akachukua barua chini ya mto. Asante kwa kuokoa maisha yangu, tukutane kwenye viwanja vya Bright. Jerry alipoamka, daktari alimpa barua. Alipomaliza kuisoma ile barua aliichanachana kwa hasira. Wafungwa walifurahi kinoma kusikia Cheng Ho amerudishwa tena gerezani. Wafungwa kadhaa wakamwandalia sherehe ya kumkaribisha. Kuna ugonjwa wa ajabu umeingia hapa gerezani. Wafungwa wengi huwa wanapagawa, wanapatwa na ukichaa, wanaanza kuchomana visu. Wengine huwa wanazimiazimia kama wana kifafa si kifafa. Jihun alikuja kumtembelea Cheng Ho pale gerezani kwa mara nyingine. Amini usiamini, mimi sikuhusika kabisa katika mauaji ya profesa. Kamwe sitakuambia muuaji halisi ni nani, mtafute mwenyewe. Wale wauaji watatu walienda hadi nje ya mji kwa ajili ya kukutana na bosi wao. Huyu mzee ni mafia, anaitwa Chairman Kong. Tunasikia utafiti yuko mikononi mwa wakili. Tunaomba msaada wako bosi. Ghafla Mea Choi akaingia, akauweka utafiti wa marehemu profesa mezani kwa Mafia Kong. Masaa machache yaliyopita Mea Choi alikutana na mke wa Han. Huo utafiti utahatarisha maisha yako, nipe mimi. Ukinipa huo utafiti nitafanya mpango uende mafichoni nchi za nje. Mke wa Han akampa mshikaji utafiti. Bosi, kwa sasa hakuna kitu chochote hapa duniani kitakachokutisha. Flash hii hapa. Mafia Kong akawa hawahitaji tena hawa wahalifu watatu. Kwa hiyo mwanetu Choi umetuzunguka unataka tuuawe, sio? Umekuwa ukituchezea kwa muda mrefu. Kumbe usiku wa mauaji ya Profesa Choi aliwaahidi kuwa atawasaidia kuuficha mwili. Baada ya kukata simu, alimwambia sekretari wake asababishe ajali ili mwili uonekane. Wahalifu watatu walimtishia Choi kwamba watamsnitch serikalini. Nimeharibu ushahidi wote. Hata mkiamua kwenda kunishtaki serikalini, hakuna atakayewaamini. Na mkijaribu tu kuniua, na walipua wote nyinyi. Usiku Mea Choi aliingia kwenye chumba cha siri chenye dhahabu kama zote.
Aliangalia memory card mkononi, akapiga mluzi fulani hivi wa furaha. Kwa sasa hakuna kinachonitisha, na miliki kila kitu. Cheng Ho aliandika barua akaweka katikati ya Biblia. Alimwambia Big Mouth, jitokeze au nitaacha kushirikiana na wewe. Big Mouth alijibu kwa kutumia karata. Alikubali kukutana na mshikaji. Cheng Ho alimsubiri kanisani. Alipogeuka nyuma, alishangaa kumwona mkuu wa magereza. Kwa taarifa yako, mimi ndo Big Mouth. Hata siamini. Niliwaua wafungwa wote waliojaribu kukufanyia fujo. Unadhani kuna mtu mwingine zaidi yangu anaweza kufanya vitendo kama hivi hapa gerezani bila kugundulika na mtu yoyote? Angalia tatu ya mwenge mkononi kwangu. Cheng akaamini kwamba mkuu wa magereza sio Big Mouth, akacheka kwa dharau. Mwenye mbwa huwa havai mnyororo, bali anawavalisha mbwa wake. Cheng Ho alikuwa amerekodi mazungumzo yote aliyokuwa anafanya na huyu mkuu wa gereza. Inaonekana kuna msala unakuja. Baada ya siku kadhaa, baadhi ya wafungwa wakawa wanaonyesha dalili za ajabu ajabu, wanaona maluelue. Walihitaji vitamini kutoka hospitali ya Guchian. Director aligundua kuwa Miho amepeleka damu ya marehemu kwenye hospitali ya taifa. Huyu daktari alimsnitch.
Sitaki uendelee kuisababishia matatizo hospitali yangu. Leta barua ya kujiuzuru leo.
Vipimo vilionyesha hakuna kitu chochote kibaya kilichomkuta marehemu. Alipokuwa anaondoka, alikutana na majibu ya vipimo vya damu za wafungwa.
Nakumbuka nilivyokuwa nafanya kazi gerezani, daktari mkuu alikuwa anazitenganisha damu kwenye maboksi mawili tofauti.
Miho alienda kuomba kazi gerezani ili kujua ukweli. Mshtakiwa wa kesi ya mauaji alikuwa ameumizwa kichizi kwenye mapigano yao. Miho akatumia utaalamu wake kuokoa maisha ya yule mshikaji. Mkuu wa magereza alipendezwa na uwezo wa binti akampa ajira moja kwa moja. Mfungwa akapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Tumemfanyia vipimo vya aina zote, tumegundua kila kitu kiko sawa kwenye damu yake.
Bado naamini kuna kitu hakiko sawa.
Aliiba damu kutoka kwa yule mfungwa akaenda kuipima mtaani. Hivi karibuni nitapelekwa mahakamani. Nataka kuongea ukweli mwingi sana kuhusiana na Big Mouth. Natumaini hautaniangusha na utasimama kama shahidi upande wangu. Naomba ukubali kuwa shahidi yangu siku hiyo tafadhali. Baada ya nusu saa Choi alifika gerezani. Kabla ya yote, nataka kuzungumzia swala la mimi kuwekewa sumu kwenye kahawa. Akili ya Choi ilienda mbali sana. Mimi ndo nilisuka mpango mzima wa kumwekea sumu huyo bwana. Lengo langu lilikuwa ni kumtuma sekretari akaibe ile memory card na kuharibu ushahidi wote. Tuachane na hilo swala la sumu. Naomba nipe taarifa kuhusiana na Big Mouth. Cheng Ho akawasikilizisha mazungumzo yake yote aliyoyafanya na mkuu wa magereza. Ushahidi huu unathibitisha kwamba mimi sio Big Mouth. Ushahidi huu unathibitisha kwamba mkuu wa magereza ni mfanyakazi wa Big Mouth. Hatuwezi tukamkamata mkuu wa magereza kwa kutumia ushahidi ambao umeupata kwa njia haramu. Mkuu wa magereza amekuwa akipokea rushwa kutoka kwangu na watu wengine, na hapa gerezani kuna kamera kila sehemu, tafuteni. Baada ya muda mchache mkuu wa magereza alikamatwa. Najua mtu aliyenisaliti ni Cheng Ho. Aliyekusaliti sio Cheng Ho, umesalitiwa na askari wako wa karibu sana ndo aliyenipa hizi details zote. Afande Gon alikuwa analipwa na Meya Choi ili amchunguze mkuu wa magereza. Kuanzia leo mimi Gong ndo nitakuwa mkuu wa magereza, sawa? Mkurugenzi wa hospitali alikunywa kahawa yenye madawa ya kulevya. Alianza kuona maluelue, akapata bonge moja la ajali. Meya Choi aliangalia taarifa ya habari na akuumia. Mke wake amepata ajali na hajashtuka. Jihun aliniambia hajahusika na kifo cha profesa. Nadhani Meya Choi ndo muhusika wa kifo cha profesa.
Nimeangalia tena vipimo vya damu ya ule marehemu. Inaonyesha kabisa kuna mtu alibadilisha damu siku ile. Mtu pekee niliyekutana naye siku ile alikuwa ni Meya Choi.
Hii inathibitisha kuwa Choi alihusika na kifo cha profesa. Cheng Ho alimpa tape recorder Choi kwa makusudi. Lengo lake ni kumgombanisha Choi pamoja na Big Mouth. Kesho yake wafungwa wote waliitwa ukumbini. Kuanzia leo napiga marufuku ubabe na uonevu hapa gerezani. Akaweka na masanduku ya maoni kwa wafungwa wenye malalamiko. Tutafanya ukaguzi kuhakikisha hakuna mtu mwenye silaha yoyote hapa gerezani. Lengo lake halisi lilikuwa ni kuitafuta tatuu moja maalum. Masaa machache yaliyopita alikubaliana kufanya kazi na Cheng Ho kwa ajili ya kumtafuta Big Mouth. Baada ya ukaguzi wa muda mrefu alikutana na wafungwa watatu wenye tatuu za mwenge. Mkuu wa gereza alikuja kuwa mfungwa kwenye gereza aliyokuwa analitawala. Gong alimpokea mkuu wa gereza kwa kumpiga. Akaanza kuwatesa wafungwa wenye tatuu ya mwenge. We mzee, niambie Big Mouth ni nani? Cheng Ho akaingilia kati akamkataza asimtese mzee. Gong alikasirika sana, akampigia Meya Choi, akamdanganya. Mkuu wa magereza na Cheng Ho wanafanya kazi kwa pamoja, wanatuzunguka. Unaruhusiwa kuwafanya kitu chochote unachojisikia. Gong akawaita wafungwa wote ukumbini.
Nimewaita hapa kuambia kwamba Big Mouth ana tatuu ya mwenge. Cheng Ho sio Big Mouth kabisa. Kuanzia leo nataka kila mtu apambane kumtafuta Big Mouth wa ukweli, sawa? Mafia wa Kichina akataka kumwanzishia vagi Cheng Ho. Nyampara Jong Mtumbadi akaingilia kati. Atakayemgusa Cheng Ho atakiona cha moto, gumi la uso. Cheng Ho alienda ofisini kwa Jong, akampigia simu Mea Choi. Bro, naomba msaada wa kunitoa hapa gerezani. Mea Choi alikata simu. Kuanzia leo mimi ndo bosi wa hapa na kila mtu anatakiwa kunitii. Minho alipokea simu kutoka kwa mke wa Han.
Damu ulizonitumia nizipime kutoka kwa yule mfungwa zinaonyesha kuwa mfungwa wako amepewa vitamini yenye chembechembe kali sana za kemikali ambazo huwa zinasababisha kansa aina ya leukemia. Aha, ndo maana wagonjwa wa kansa pale hospitali walikuwa na dalili za kunengeneka kama wafungwa. Nadhani wameipata kansa wakivua samaki mtoni.
Ili kujiridhisha, Miho alienda kuchukua damu za wafungwa wengine wengi wengi. Han alipata taarifa kwamba mke wake wa zamani anarudi nchini Korea. Alimsubiri uwanja wa ndege, akamfuata mdogo mdogo hadi sehemu anapoishi. Dada alisikia harufu ya perfume akageuka, akamwona mume wake wa zamani, akaogopa kichizi, akataka kukimbia. Alikamata kisu kwa kono lake la kulia, akawa anamtishia mshikaji asimsogelee. Han alimkamata, akaona bora amuue huyu mwanamke kuliko kumwacha aende, akampiga bisu la tumbo. Mea Choi alifika akakuta kuna maiti ya mke wa Han. Aliichukua simu yake akachunguza, akakutana na message kutoka kwa Miho. Nina damu za wafungwa kama zote. Gan, shughulikia swala hili. Hakikisha unamuua Miho na Ching Ho siku ya leo. Bunduki hapa. Mzee Park, naomba unikutanishe na Big Mouth wa ukweli kweli please. Mwambie Big Mouth asipojitokeza na haribu mipango yote. Akaondoka bila kujibiwa. Usiku Cheng Ho alifika sehemu ambayo anatakiwa kukutana na Big Mouth. Ghafla umeme ukakatika gerezani, kukawa kuna giza totoro. Big Mouth akatokea gizani. Aliwasha kiberiti cha gesi kwa kono lake la kulia. Alishangaa kuona Big Mouth ni room leader. Katika wafungwa wote kwenye hili gereza, kwa nini ulichagua kunilinda mimi? Ulikuja gerezani kwa kusingiziwa na ulitaka kuuawa na watu wabaya. Nikapanga mipango ya kukuokoa. Njia pekee ya kukuokoa ilikuwa ni kufanya watu waamini kwamba wewe ni Big Mouth. Kwa nini unautaka utafiti wa marehemu profesa? Kwenye ule utafiti kuna majina ya watu waliomuua binti yangu. Binti yangu alipata ugonjwa wa ajabu, akafia hospitali. Mimi sitaki kuendelea tena na hii michezo. Ukiacha kufanya kazi na mimi, utakufa. Cheng Ho alilia, akaanzisha makubaliano mapya na Big Mouth. Gerezani kulitokea na mgomo ukawa na vurugu kama zote. Katika hizi vurugu itakuwa ni ngumu sana kumuua Cheng Ho. Nenda kamuue Min Ho kwanza. Mlinzi alisikia maongezi ya mkuu mpya wa gereza. Akampigia simu Big Mouth akamweleza kila kitu. Wakati huo Miho alikuwa anamtibu mfungwa mmoja hivi kwenye hospitali ya magereza. Waifu, kimbia sasa hivi wanakuja kukuua. Alikimbia, alienda kuviokoa vichupa vya damu za wafungwa. Akapigwa bonge la mtama na muuaji. Mgonjwa aliinuka kitandani akamuokoa kwa kumpiga yule mshikaji na magongo. Mkuu wa magereza mpya aliokota bastola akataka kumshuti waifu wa mshikaji. Cheng Ho akapita naye jumla jumla. Park na Big Mouth wakaingia wodini. Mkuu wa magereza wa zamani akakamata bastola kwa kono lake la kulia akamshuti ya moyo. Mlio wa risasi uliposikika, maaskari kama wote wakakizunguka kile chumba cha hospitali. Cheng Ho, nadhani unajua ni nini cha kufanya. Oi Jihun, naomba uje gerezani haraka. Aliamua kumpa onyo kali sana Mea Choi. Cheng Ho alimvisha pingu Big Mouth, akawa anaenda kumkabidhi kwa polisi. Alikubaliana kumtumia Big Mouth kama chambo ili wafichue siri zote za Mea Choi. Hiyo ndo njia pekee ya kuondoa watu wabaya na kulipa kisasi cha mtoto wako. Tunarudi kwenye wakati uliopo. Jihun alikuwa na furaha kwa kuwa anaenda kupata pesa zake zote alizopoteza.
Hivi vichupa vya damu vimetumika ili kumkamata Big Mouth.
Mea Choi alimaindi kichizi kusikia haya maneno. Cheng Ho aliachiwa huru, akawa mwanasheria rasmi wa Big Mouth. Waandishi wa habari kama wote walikuwa wanataka kumsikiza Cheng Ho. Nitahakikisha napigania haki. Mkuu, nimefanikiwa kumpata Big Mouth wa ukweli ukweli. Mafia Kong akampa zawadi ya umiliki kwenye moja ya makampuni yake. Kabla mshikaji hajasaini mkataba, Madam Yan akaingia.
Mkuu, naomba uangalie kinachoendelea kwenye taarifa ya habari.
Chen Ho aliitisha mkutano na wanahabari. Nitahakikisha nampata muuaji mkuu wa marehemu profesa. Muuaji mkuu alikuwa ni Mafia Kong. Alitupa remote kwa hasira, akachana chana ule mkataba ambao alikuwa anataka kumsainisha mshikaji. Jin Ho alimaindi kichizi akapiga magoti. Bosi, na kuahidi lazima nimuue huyo mtu. Usimchukulie kama boya huyo kijana Cheng Ho.
Bila yeye Big Mouth asingepatikana. Miho aliendelea kufanya utafiti. Aliwafuatilia wafungwa wakiwa wanafanya kazi kando ya mto. Mmoja kati yao alikuwa ni mfungwa aliyetoka kumtibu juzi. Wafungwa walivaa barakoa, wakaingia chini ya handaki fulani vila siri. Walipofika chini, bomba la gesi lilifunguliwa, wakakimbia kwa ajili ya kujiokoa. Minho alikimbia chini, akarekodi bomba linalovuja gesi. Aliwapatia huduma ya kwanza baadhi ya wafungwa waliokuwa wameumia. Akakutana na mwamba aliyeokoa maisha yake juzi. Ghafla bomba likaanza kumwaga maji fulani hivi ambayo haijulikani ni maji gani. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilipokuwa natengeneza NF9, rafiki yangu Mr. Cho aliniambia italeta madhara makubwa. Kwa kuwa nilikuwa na tamaa sana ya mafanikio, nikaendeleza na projekti yangu ya NF9 bila kujali madhara ya watu. Nikamuua Mr. Cho ili kuficha hii siri. Meya Choi hakuwa na kitu chochote cha kuongeza kwenye maneno ya mzee. Upande wa pili, Cheng Ho alifanikiwa kumtoa Big Mouth kwa dhamana. Wakaenda kwenye mgahawa ambao tayari umeshafungwa. Huu mgahawa unanikumbusha kumbukumbu nzuri za marehemu mwanangu. Nataka kujua ni nani aliyekushawishi uniokoe. Tukutane kesho mida ya usiku, nitakwambia kila kitu. Cheng Ho alivyotoka nje, jengo zima likalipuka. Aliingia kuangalia nini kinaendelea kwenye mjengo, akavamiwa ghafla na muuaji. Mwamba alizidiwa nguvu na muuaji. Jerry akatokea akamshughulikia yule muuaji. Nilitumwa kukulinda wewe pamoja na familia yako. Nilipewa maelekezo kutoka ngazi za juu. Akampeleka Cheng Ho hadi kwenye kikosi cha usalama wa taifa. Wote kwa pamoja wakaangalia video iliyoachwa na Big Mouth. Siku mtakayoiona video hii inamaanisha kwamba mimi nimeshafariki. Anatakiwa apatikane mrithi wangu. Kuanzia leo Cheng Ho atakuwa ndo Big Mouth mpya. Hii video ni feki. Nani ameshuti hii video jamani? Sun Tae akatokea akasema kwamba yeye ndiye aliyeishuti ile video. Mimi ndo msaidizi wa Big Mouth kwenye hiki kikosi cha usalama wa taifa. Sikutaka kumwona Cheng Ho anafariki bila hatia. Nikamwomba Big Mouth akamwokoe. Cheng Ho akaamua kuanza kufanya kazi na usalama wa taifa kama Big Mouth mpya. Naomba uniambie ni nini kilimkuta mtoto wa Big Mouth? Alikuwa ni mwandishi wa habari, alipotea ghafla alivyoanza kumfuatilia kuna mafia mmoja anaitwa Mzee Kong. Miaka 3 iliyopita, mapolisi walikuta mabaki ya mwili wake kando ya bahari. Dayari yake ilikuwa imeandika utafiti wa profesa. Dhahabu na mabilioni ya fedha vilikuwa vimeibiwa na Mafia Kong pamoja na vijana wake. Usalama wa taifa walikuwa wajui aliyeiba dhahabu ni Meya Choi. Upande wa pili, Meya Choi alivamiwa na muuaji akiwa gym. Alipigana kiume, akafanikiwa kuokoa maisha yake. Park alikuwa ametuma watu wakamuue Choi. Bado sikubaliani na Cheng Ho kuwa kiongozi wetu. Suntai akaamua kuanza kumtesa Park, akamweka kwenye gari. Kubali uongozi mpya wa Cheng Ho au tukuue sasa hivi. Akakubali kuongozwa na mshikaji kishingo upande. Naomba usiharibu mipango yetu tena. Mimi sina mpango wowote wa kufanya kazi na nyie usalama wa taifa kwa muda mrefu. Nikishamaliza kulipa kisasi nitakuachia cheo chako. Hospitali, Daktari Yan aligundua kulikuwa na siri nzito iliyokuwa imefichwa na hospitali.
Madhara ya NF9 yamekuwa makubwa mno.
Mafia Kong alimind, funga domo lako, usiongelee FN9 tena. Dr. Yan alienda kuharibu NF9 zote kisirisiri.
Lengo langu ni kutengeneza NF9 mpya zisizo na madhara makubwa.
Nakupa share zote za Jihun ili utengeneze hiyo dawa, sawa? Jihun alimind lakini hakuwa na cha kufanya. Alienda kunywa pombe na marafiki zake kupoteza mawazo. Alipigiwa simu kuwa anahitajika sehemu fulani hivi haraka. Naomba unipeleke kumuona Mafia Kong. Nahitaji kugombea umea. Nikifanikiwa kuwa meya, nitahakikisha una nguvu sana hapa town zaidi ya Mafia Kong. Chen Ho aliitisha mkutano na waandishi wa habari. Nina mpango wa kugombea umea. Meya Choi amekuwa akitumika na wala rushwa kwa muda mrefu sana. Jihun alijifikiria sana, akaamua kuwa upande wa Cheng Ho. Akampeleka hadi ofisini kwa Mafia Kong. Mzee, naomba unisaidie, familia yangu inatishiwa na Big Mouth mpya hapa mjini. Big Mouth mpya ana roho mbaya kuliko yule wa zamani. Naomba sapoti yako katika umea ili nipate kujilinda zaidi. Nikiwa meya nitahakikisha nawasambaratisha Big Mouth pamoja na vijana wake. Siwezi kukuamini kirahisi. Cheng Ho akampa listi ya majina ya wakurugenzi wote wa kikosi cha usalama wa taifa. Baada ya kuyapitia yale majina, Mafia Kong alisema, nipe muda nijifikirie na kualika kwenye birthday yangu usiku wa kesho. Wakati Minho anafanya utafiti wa kemikali aligundua kuna vitu haviko sawa.
Rafiki na mfanyakazi wa karibu wa Mafia Kong alijiua kwa kuchoma moto gari yake bila sababu yoyote ya msingi.
Mtoto wake alifungwa jela kwa sababu zisizoeleweka, akajiua.
Miaka 30 iliyopita mjukuu wa Mr. Cho alifariki kwa kuzama kwenye swimming pool. Ndugu pekee wa Mr. Cho aliyebaki ni huyo mzee ambaye yuko kwenye hospitali ya wazee. Minho pamoja na baba yake walimtembelea huyu mzee. Kwa bahati mbaya, akili yake ilikuwa haiko sawa. Aliishia kusema, "Mwokoeni mjukuu wangu."
Mjukuu wake alizama miaka 30 iliyopita.
Unajua kuwa mtu anayelipia bili za hospitali za huyu mzee ni Meya Choi.
Choi amewahi kuniambia babake anamiliki kiwanda kinachomwaga maji machafu yenye kemikali mtoni. Nadhani Choi atakuwa ni mjukuu wa Mr. Cho. Nadhani aliamua kumwoa mjukuu wa Mafia Kong ili alipize kisasi.
Park, naomba tuungane ili kulipiza kisasi cha marehemu babu yangu. Tuanze kwa kumwondoa Cheng Ho kwenye kugombea umea. Miho alihudhuria birthday ya Mafia Kong. Mume wake hakuweza kuhudhuria. Meya Choi aliangalia kioo cha kompyuta yake kwa furaha. Park alimteka Cheng Ho, akampiga risasi pa pa pa. Minho alisikia kuwa mume wake ameuawa, akaishiwa pawa, akaanguka chini. Akainuka akawa anampiga vibao Choi, Choi akamkamata kwa nguvu. Choi alifika eneo la tukio akakuta kuna damu kila sehemu. Nimeukatakata mwili wa Cheng Ho, nimeenda kuutupa nje ya mji. Najua jina lako halisi sio Choi. Najua hivi karibuni una mpango wa kumuua Mafia Kong. Funga mdomo wako usimwambie mtu. Kwa bahati mbaya, Mafia Kong waliuona mchezo mzima. Mwanetu Cheng Ho alikuwa hajafa. Huu ni mchezo alikuwa amechezewa Choi. Park alikuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Cheng Ho. Walipanga mtego wa kumchonganisha Mea Chong pamoja na Mafia Kong. Kijana, sema kitu chochote unachokitaka nitakupatia, hata ukiutaka umea. Mea Choi alipokea simu fulani hivi ya maelekezo. Kuna mtu alichoma sindano ya sumu kwenye drip ya Mafia Kong, akamwacha mzee Mafia Kong akifariki taratibu taratibu. Muuaji alikuwa ni sekretari wa muda mrefu wa huyu mzee. Baada ya hapo walifungua boksi la chuma wakaiba wosia. Meya Choi alifanya mazishi makubwa sana kwa ajili ya Mafia Kong. Minho na vijana wake walifika msibani. Meya Choi hakuamini anachokiona. Minho alimtembelea huyu mfungwa ili ampe siri ya lile handaki. Nakushauri uache kufuatilia haya maswala, hawa watu ni hatari mno. Wakati anaondoka, ukianza kujisikia vibaya kama sisi, hakikisha unamwona daktari. Kwa bahati mbaya, Miho akaanza kuumwa. Alikuwa na dalili za kansa ya leukemia kama za wafungwa. Jihun alikutana na wanasheria wa Mafia Kong. Naombeni mbadilishe huu wosia wa marehemu, niko tayari kuwapa pesa yoyote mnaotaka. Wanasheria walimkataa. Hatimaye siku ya kusoma urithi ikafika.
Marehemu ameacha nusu ya urithi wake kwa mjukuu wake Miss Yang, nusu iliyobaki wamempa Choi.
Jisun hakuamini alichokiona. Wale wahalifu watatu wa mwanzo wakaleta vurugu. Meya Choi akaondoka kwa furaha. Mke wangu, nilikuoa ili kulipiza kisasi. Waifu alishtuka. Choi alimjaza binti na stori za uongo. Marehemu babu yako alimuuaga babu yangu. Alikuwa anajutia kitendo alichokifanya na ndio maana akaamua kuniandika mimi kwenye urithi kama sehemu ya fidia ya kumuua babu yangu. Yaani alimsamehe mume wake, akampa kumbato moja hivi mujarabu. Napenda kuwataarifu kuwa nitagombea umea kwa mara nyingine. Akatumia connection za marehemu mzee Mafia Kong kujipatia mashabiki kama wote mtaani. Cheng Ho naye aliendelea kupambania kombe la kuwa meya. Minho alienda hospitali akafanyiwa vipimo fulani vya kuskaniwa. Kwa bahati mbaya, binti, una kansa ya leukemia, unatakiwa kuanza matibabu mapema. Minho alijua amebakiza siku chache za kuishi, akaamua kubaki na siri yake, akaamua kuishi maisha ya furaha na mumewe. Nimewaita hapa ili mnisaidie kwenye kampeni zangu. Jamani, naombeni tuache kumsapoti huyu tapeli.
Usipoonesha ushirikiano, nitaitisha kikao cha kukufukuza kwenye kampuni yetu. Upo hapo?
Jihuni akaenda kukutana na Cheng Ho, akampa taarifa za Choi zitakazomfanya ashinde uchaguzi. Mafia Kong ana mtoto anaishi Marekani. Huyo jamaa ni jeuri, amevurugwa hadi babake alikuwa anataka kumuua. Huyo jamaa akirudi, Choi atarudisha nusu ya urithi aliyopewa. Mfungwa alifariki kwa kansa hospitali. Dada yake alimwambia Miho,
Kakaangu aliamua kuficha siri za mwenye kampuni inayoua watu ili apate hela za kumtibu mamangu alikuwa anaumwa.
Miho alienda kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa hasira.
Acha unachokifanya mara moja, kinaua watu.
Director alimsogelea.
Wewe bado una stori zako zisizo na kichwa wala miguu. Nitahakikisha watu wanajua ukweli wote wa kampuni yenu.
Meya Choi anajua kwamba miezi kadhaa iliyopita ulishindwa kesi ya cryptocurrency mahakamani. Nimtafute mshikaji aliyeshinda ile kesi. Mshikaji aliyeshinda kesi alidanganya kuwa amemuhonga Cheng Ho dhahabu pamoja na milioni 50 ili ashindwe ile kesi kwa makusudi. Miho alikasirika kuona mume wake anasingiziwa vitu vya uongo. Ulipofika usiku akaanza kutapika damu.
Nakumbuka nilivyokuwa chini ya handaki, kuna maji fulani hivi yalinimwagikia. Lile bomba linatoka kwenye bwawa la samaki.
Kesho yake Cheng Ho na Choi walienda kwenye malumbano ya hoja kwenye TV. Miho na Jerry walienda kufanya utafiti kwenye bwawa la samaki. Wakati wa kutengeneza dawa ya NF9, kuna makemikali yaliingia kwenye maji. Ili bwawa lilitengenezwa kwa ajili ya kuyapeleka yale maji ya ile kampuni baharini. Yoyote atakayeguswa na vimiminika vya haya maji maji atapata ugonjwa wa kansa. Minho alirekodi kila kitu. Jerry akamwaisha kwenye kituo cha TV wakiwa na ushahidi. Watu wa Choi walipopata taarifa, waliwatuma wauni wawazuie njiani. Bahati nzuri, njiani walikutana na watu wa usalama wa taifa. Wakamsindikiza Miho moja kwa moja hadi kwenye kituo cha taifa cha TV. Miho aliingia studio akakamata maiki kwa kono lake la kushoto.
Nimepata kansa kwa kuwa niliguswa na maji yanayotoka kwenye kampuni la dawa la Mzee Kong.
Akaplay video ya meneja wa bwawa la samaki akielezea kila kitu kinachoendelea. Chen Ho aliumia sana alipogundua mke wake ana kansa. Walipomaliza kurusha matangazo mubashara, alimkumbatia mke wake.
Pole mke wangu.
Kesho yake watu kama wote walimbonda Choi na mayaiviza, wakawa wanataka ajitoe kwenye uchaguzi. Toka, hatukutaki. Choi aliendelea kuwa na msimamo wa kugombea umea. Makosa yote alimlaumu marehemu Kong. Polisi walisema kuwa Choi hana hatia yoyote. Jinhu alikuwa anaamini kwamba kifo cha Kong hakikuwa cha kawaida. Mtoto wa marehemu alimpigia simu akampa ruhusa ya kuufukua mwili kwa ajili ya vipimo zaidi. Hivi karibuni kilichomuua babu yako kitajulikana. Dokta hakuamini kama mume wake anaweza kuwa muuaji hadi sekretari alipomwambia kuwa mume wako ni muuaji kweli. Pamoja na habari mbaya zote, Choi alishinda uchaguzi akawa meya tena. Chama cha Cheng Ho walisikitika sana.
Jamani, msikate tamaa.
Aliletewa mzigo kutoka kwa Daktari Yan. Ndani ya boksi kulikuwa na simu ya siri inayotumiwaga na Choi kufanya biashara haramu. Naomba usimame kama shahidi mahakamani, useme kwamba hii simu ni mali ya Choi.
Itakuwa ngumu. Nimekubali.
Siku ya kesi ilipofika, Daktari Yan hakutokea mahakamani. Sekretari wa Kong akadanganya, hiyo simu siyo ya Choi, ni ya marehemu Mafia Kong. Choi alijua kwamba mke wake anamsaliti, akaenda kumfungia kwenye hospitali ya vichaa. Mwisho wa siku, jaji akasema Meya Choi hana hatia. Miho alipata hasira akazimia. Hali yake iliendelea kuwa mbaya. Cheng Ho alibaki pembeni yake hadi mwisho wa uhai wake. Cheng Ho alinunua swimming pool ambalo Meya Chong anapenda kwenda kuogelea. Nilikwambia kuwa sisi ni people, ipo siku tutaonana. Ushafeli. Ghafla Choi akaanza kutapika damu. Niliyachukua maji ya kemikali kutoka kwenye kampuni yako nikayaweka kwenye hii swimming pool. Utakufa sasa hivi. Mwisho wa siku wahalifu wote walishughulikiwa. Cheng Ho akaendelea kuwa mkuu wa usalama wa taifa mwenye roho nzuri sana. Mstatili wetu ndo unaishia hapo, unaitwa Big Mouth. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyependwa na dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa mmoja aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Mnaosema simalizagi movie, kaeni kwa kutulia, acheni kuleta nywinywinywi, kila movie itamalizika. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Asante kwa kutazama FredFlix TZ hadi hapa, na muombea aliyekuashia wifi asibadilishe password, simu yako iendelee kudumu na chaji ili uendelee kuwa hewani daima. Kama una hasira za karibu, acha kuangalia shorts. Ukiangalia shorts utapata hasira, utanifokea kwenye comment. Mimi ni Last Born, sifokewi, nitapata hasira na mimi nitafuta hiki kichannel, tutakosa maburudani. Asante kwa kila mtu ambaye anasapoti harakati za FredFlix kutoka na subscribers book hadi saizi tuna subscribers zaidi ya 84,000 hivi, tunaelekea 85. Naomba tuendelee kupush tufike hadi masubscribers fulani hivi 100,000, tuendelee kupata mauhondo na mavitu mazuri maswiti kama haya. Asante kwa wanaonitazama kutoka Congo, Kenya, Rwanda, Burundi, U to the S to the A, mambo Malandani huko, Madubai, machunya chunya huko, makongorosi kongorosi huko, mambea mbea, wimba wimba ndani ndani huko, matazara zazara, mamanjelwa manjelwa.